Vituko Extra.
Unajua nini mwana? Unaambiwa juzi nilikata, unaambiwa zile nyavu. Baada ya kukata zile nyavu, nikapanua ile minondo afu nikapenya ndani. Oh.
Ah, wewe bigi mwanangu, na mwili wako huu ndo tudanganye kwamba ungepita.
Kama una mambo za kuongea au sio? Wewe vuta bangi hapo kalale sawa.
Sema kama mwamini ndio hivyo mwanangu, mimi nimetoka na kabati dirisha yenyewe pale kwa nanilio kwa mzee Kochoko yule.
Bali ache bwana bibi kwa bali shusha hapa sasa kokote. Ushachoka kuongopewa babu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Ndugu zangu, nawahusia katika imani na kuihusia nafsi yangu. Huu upuuzi mnaofanya hauna maana yoyote. Saizi saa 7 muda wa swala, mmekaa maskani, mnavuta bangi, mnavuta sigara. Oneni wenzetu Waislamu wenzetu wanavyoenda kuswali, wanavyoenda kufanya ibada. Nyie kina nani mpaka mnashindwa kufanya ibada? Adhana mmeisikia, kasimamisha hutuba rais wa Kenya kwa ajili ya adhana. Muone ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Nyie nani? Hamna mabodyguard, hamna kitu chochote. Adhana inapigwa, mnacheza kamari, mnavuta sigara. Watu wakipita hapa kazi yenu kuwavutavuta, wadada wasipite, watu wakipita mnawaibia. Jamani, kuna kesho, akhera moto upo, pepo ipo. Yaani msione kwamba hayo maneno yanaongelewa tu. Kuna pepo, kuna moto, na sie binadamu ni mavumbi. Ndio maana tukitembea pua zetu zinaangalia chini, ni kwamba sisi ni wa Mola na kwake tutarejea muda wote Mwenyezi Mungu atakapotaka kutuita.
Inshallah.
Pepo mtaisikia tu hivyo, pepo hamtapata bahati ya kuiona. Naihusia nafsi yangu na kuwahusia nyie, twendeni tukafanya ibada, muda ndio huu. Sasa nyie kwa nini hamtaki kubadilika? Hamtaki kufanya ibada? Maana yake nini wazee? Mimi leo nimechukizwa na tabia zenu, nimechoka, ndio maana nimejitoa mhanga. Na msichokijua sasa, pepo ilivyo na watu watenda maovu kuingia peponi, njia yake ni nyembamba, haingiliki, njia yake ni nyembamba.
Hebu subiri kidogo ustazi hapo. Kwa tukizungumza wanawake na tafsiri mtu mnene kama huyo hawezi kwenda peponi, si ndio?
Dharau hizo stars unazungumza.
Ah, hizo dharau.
Hapo stars unaita dharau, alafu unaita dharau ile ile stars. Kwamba njia hiyo mimi siwezi kupita hata kidogo yani. Nimepenya kwenye dirisha ustazi nishindwe kupita njia kwenda peponi.
Babu shika hiki hapo yuko bwana.
Shehe umekanyaga hiyo.
Bonge bonge I bonge baba bonge yake.
Mimi siongei.
Nieleweni, kama unafanya ibada vizuri na kufanya mambo mema kumpendeza Mwenyezi Mungu, njia ni pana. Lakini kama unafanya mambo ya ovyo, huwezi kuingia peponi.
Sasa je?
Kwa hiyo mimi ninachowaambia vijana wenzangu, sisi tunafanya mambo mazuri, tunaamini na tunaamini maandiko kwamba kesho kuna pepo. Upuuzi wenu nawaelimisha kuhusu mambo ya Mungu, mnanijibu ujeuri. Sasa niko kule peponi, niko zangu kule peponi, na maipo yangu, na biriani, na juice kwenye berau. Msiniletee habari za shubu za kunjua jua.
We, sikia kwa kitu kimoja. Hiyo pepo yako unaizungumzia wewe. Unaweza ukawa uko peponi, haya umepata hindi bichi uko peponi, utaichoma wapi kama soko sisi motoni?
Astaghfirullah,
Utakuja motoni na bwana nataka unichomee hindi langu na kukazia. Sikuti moto.
Tunamkazia.
Eh.
astaghfirullah.
Wewe na safari zako bwana.
Mwenyezi Mungu atusamehe wote makosa yetu.
Inshallah.
Mnafanya kibri katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Wewe unaujua moto wa Mwenyezi Mungu? Moto wa Mwenyezi Mungu unasema kuna mahindi ya kuchoma. La haula, Firaun, Firaun.
Ah.
Amina.
Oya wewe.
Oh, unajua mwanangu anaita dharau, unajua mwanangu mimi
Oya chuzi.
Unazingua.
naambieni.
Yaani nyinyi mnaambii kitu chochote mbele ya Allah.
Babu unazingua.
Yaani kama mnataka ngumi ngumi, chochote hamniambii chochote.
Oya mtimueni machuzi. Oya chuzi. Toeni, oya chuzi.
Eh. Oya mwanangu fanya kazi yako basi.
Nifanye kazi. Wewe unakumbuka siku ile mimi nimemchuna mtu ngozi hapa?
Oya bigi.
Nakumbuka.
Umesahau?
Eh.
Kwa mzembe huyo.
Nikamkata masikio.
Alafu mkijifanyia uhuni, mimi nilikuwa muhuni kitambo. Shafanya fanya mambo ya masigara hayo ni tukaona haya na maana, tukaamua kurudi kwa Allah. Nyinyi mnaambiwa mnajibu jibu ujinga, mnaniambia upuuzi. Una nono wa kisu. Mimi naogopa kisu chako. Siogopi kitu chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Si unanielewa wewe bonge?
Oh, unajua nitakuchuna ngozi mimi.
Nitakutoboa sasa hivi nikutoe upepo huo. Mafuta yako nikakaangie samaki. Salamu alaikum.
Kesi. Ila wanangu sikilizeni.
Afu mwenyewe najua.
Yule shehe msifanye masiara tutapazwa na vibangi vyetu.
Babu, sikiliza nikwambie babu, yule hivyo unavyomwona shehe anafuga ndevu.
Hapo wako muga muoga wewe, oya maboy wewe.
Hujafanya utata sasa umekaa tu.